Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa FABIDIGO TV? Karibuni sana katika habari ambayo imejiri kwa muda huu, habari ambayo tumeiandaa na imetufikia sisi kama wadau wa FABIDIGO TV, ambapo baada ya kutufikia kwenye ofisi zetu na kuichambua vizuri, tukaamua bora tuwaletee habari hii ambayo mmeweza kuijua. Baada ya kutokea ligi ile au mashindano ya Chani, yani mashindano ya Chani ambayo yanaendeshwa katika nchi tatu za Afrika Mashariki ambapo ni Tanzania, Uganda na Kenya. Inaonekana kwamba imefikia katika hatua ya robo finali, na robo finali iliyofikia kwamba sisi tutakutana na washindi wa pili wa kutoka kwenye kundi A, ambapo ni washindi ambao wanaitwa Morocco. Inatambulika kwamba Morocco ni timu bora na ni timu ya kwanza Afrika katika viwango vya ligi vya viwango vya ubora katika renki ya FIFA. Lakini sasa ukija katika mashindano ya ndani ambayo ni Chani, ni kwamba wachezaji wanakutana wale wanaocheza kwenye ligi ile ya ndani. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba shamla shamla na hamasa ni kujiuliza kwamba je, Morocco wataitoa Tanzania nyumbani kwetu ambako ni watachezea kwenye uwanja wa Mkapa, watu wakiwa wanaongea hayo. Sasa FABIDIGO TV tumeamua tulete habari hii ambayo ikiwa nagusishwa sana na kiungo mkabaji wa Taifa Stars ambaye anaitwa Kagoma. Kagoma ni mchezaji ambaye amesapotiwa sana na waandishi wa habari akiwemo Ali Kamwe, akiwemo na Ahmed Ali na wachambuzi wengi, kwamba yule ndo atakaowazuia wale ambao wanaitwa Morocco, kwa sababu anajua kukata umeme pale katikati na anacheza mpira anavyojua alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Habari ni kwamba Kagoma mchezaji wa Taifa Stars akiungana na Mzize, akiungana na Mudathir, akiungana na wachezaji wengine kama kina Baka, akiungana na kina Kapombe na wachezaji wengine kama vile Jobu na mchezaji mwingine kama Yakuba na wachezaji wengine wanaokuwa kule wakina Mohamed Hussein, wakina Edinado, Faisal Salum Toto na wachezaji wengine ambao watakuwa malisevu, yaani kwamba kikosi kinaweza kumpiga Morocco. Na shamla shamla ya Watanzania ni kwamba wahudhurie uwanjani ili tuweze kujua jinsi gani huyo Kagoma atakavyofanya kazi. Kwa mgeni rasmi katika hiyo mechi atakuwa ni Kagoma. Kagoma tumempa hiyo mechi kwamba ataweza kucheza na kuamua mashindano hayo kwamba yanabaki Tanzania. Habari hii ni kwa sababu ya kwamba Kagoma ameonekana ya kwamba siku ile hakukuwemo kwenye mechi ya kati siku ya amepewa kadi mbili za njano hakuwemo, ilionekana kwamba pengo lake lipo, na sisi kama FABIDIGO TV tumeamua kuleta hii habari ikiwa na maana ya kwamba tunamdiscuss Kagoma jinsi gani alivyo kwa kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndio Godia Aaron wa Fabidigo.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.